God. Praise God again. My name is Amama and I have memory verse to share with you. Psalms chapter 46 verse 10. It says, "Be still and know that I am God. I will be exalted above the heaven. I will be exalted in the earth." Amen.
Praise God. Praise God again. My name is Joseph and I have a memory verse to share with you. Galatians 6 verse 7 says, "Do not be described, God is not mocked for whatever one sows, that will he also reap."
Praise God. Praise God again. My name is Jared and I have a memory verse to share with you. John chapter 10 verse 9. It says, "I am the door by you. If any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture." Amen.
Praise the Lord. Praise God.
Praise the Lord. Praise God again. My name is Miriam Nema and I have a memory verse to share with you. John 10 verse 10, it says, "The thieves come not but for to steal, to kill and to destroy. I am here that they might have life and that they might have it more abundantly."
Praise God. Praise God again. My name is Grace and I have a memory verse to share with you. Daniel chapter 2 verse 21, it says, "And he changes times and the seasons. He removes kings and he sets up kings. He gives wisdom and unto the wise and knowledge that to them that know understanding."
Praise God. Praise God again. My name is Sana and I have a memory verse to share with you. Deuteronomy chapter 28 verse 13. It says, "And the Lord shall make thee the head and not the tail, and thou shalt be above only, and thou shalt not be beneath. If that thou hearken into the commandments of the Lord thy God which I commanded thee this day to observe and to do them."
Praise Lord. Praise Lord again. My name is Bula and I have a memory verse to share with you. Exodus chapter 10, 20 verse 12. It says, "Honor your father and mother, that the days may be long upon the land which the Lord God giveth them."
Praise God. Praise God again. My name is Shira and I have a memory verse to share with you. Matthew chapter 22 verse 39. It says, "You shall love your neighbor and you should love yourself." John chapter 22, I said, chapter 10.
Praise God. Praise God again. My name is Amina Atete and I have a memory verse to share with
Me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. For I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. I'm walking in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. I'm walking in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. Hey, hey. We are a chosen, come on. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. Yeah. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I
Generation, a very wonderful generation. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nataka nialike mchungaji uje uombee watoto wetu pamoja na walimu wetu. Na unapoomba utaombea na sadaka.
Amen. Amen. Yeah, si tusimame tubariki watoto wetu. Just Biblia inasema kwamba watoto ni michale mikononi mwa muwindaji. Amen. So ningependa tu tunyooshe mikono kwa ajili ya watoto. Just inua tu mkono wako, tamka tu jambo juu ya watoto hawa, waitishie neema ya kufanikiwa, waitishie neema ya ujasiri, waitishie neema ya kibali, waitishie neema hata ya kumiliki katika jina la Yesu. Oh, thank you Lord, thank you Jesus. Inuliwa Bwana kwa ajili ya wema, kwa ajili ya watoto wa wachanga, Mungu wangu, a chosen generation. My Lord, my Father, King of all glory, you are chosen, Father, to fulfill your mission on this earth, to accomplish your mission on this world, oh God. Nakushukuru manake ni Mungu, manake Mungu, au watoto Bwana watakuwa mataifa kubwa, watamiliki mataifa makubwa, watamiliki mahuduma kubwa kubwa, watamiliki makampuni kubwa kubwa Bwana, watamiliki a different organization serving your people, oh God, in the name of Jesus, oh God. Asante manake unaweza Bwana. Natangaza ya kwamba mawaziri wako katikati yao. Natangaza Jehova Mungu, malecturer wako katikati yao, mabalozi wako katikati yao. King of all glory, oh my Father, Jehova Mungu, madiwani wako katikati yao. Oh my God, asante. Viongozi wa serikali kuu watakuwa katikati yao, walio na Bwana karamu za huduma, wachungaji wakubwa wako katikati yao. Na Bwana, wakati kama uko mamlaka ambaye Mungu umetupa kama kanisa ili Mungu, na ambaye mamlaka umenipa kama mchungaji, natangaza ya kwamba michale haina nafasi juu yao, kila mitego yote haina nafasi juu yao watoto, ninawafunika na damu ya Yesu. As they grow, oh God, Bwana, wakaweze kupata neema yako Bwana. Biblia inasema ya kwamba Mungu shao milele na Yesu akakuwa akiwa aliye na akiwa na hekima na busara, akipendeza machoni pako na machoni pa wanadamu. Hao watoto washirikina watawaona kwa macho yao machafu. Oh my Father, wale ambaye ni wa dunia hawatafikia hatima zao. Ninawatangazia kwamba kunawiri ni sehemu ya watoto. So long as haya madhabahu yako Mungu, hao watoto wataishi miaka mingi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante, hata wakiendelea na masomo yao, Bwana waombea neema na kibali, wawe kile Mungu umekusudia juu ya maisha yao. Asante kwa wema, hata kwa ajili ya sadaka Bwana, tumezitoa fungu la kumi, sadaka za shukurani, sadaka za kawaida. Na Baba, ninakushukuru manake sadaka ni ukamilisho wa ibada katika jina la Yesu. Uhimidiwe Bwana, manake kupitia sadaka kuna mama amepona sukari, kuna mama amepona kansa, kuna mzee amepona high blood pressure, kuna wengine wamepona chronic diseases, H virus, my Father, King of all glory, wamepona Jehova katika jina la Yesu. Wengine wako na kansa ya mifupa wamepona kupitia sadaka hizi. Bwana, si wakati wa manabii, sadaka Mungu ilikuwa inasamea dhambi, umewaponya, wamepona katika jina la Yesu. Familia zimepona, hiyo ndoa imepona katika jina la Yesu, hiyo kazi imepona. Jehova ni asante, manake umetimiza. Nchi yetu ya Kenya imepona kupitia sadaka hizi. Na Bwana, hata Jehova maaskari wetu ambaye Mungu amelindwa na sadaka hizi, tumeona ukitenda barabara ya Gandera ukawanusuru. Baba, nasema ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa, manake tuna imani sadaka zinanena, tuna imani sadaka zinanena. Na Bwana Jehova Mungu, Pokea sifa zote Bwana. Viongozi wa taifa la Kenya kupitia sadaka hizi wakanawiri, upinzani ukapate kibali. Serikali Jehova ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto wapatie busara. Ninakataa kila roho ya machafuko katika nchi yetu ya Kenya kupitia sadaka hizi Bwana, zikanene 2027, kila roho ya umwagikaji wa damu katika alama 7 katika nchi ya Kenya kupitia sadaka hizi Mungu zitakuwa za manufaa, manake hakutakuwa na maafa, hakutakuwa na umwagikaji wa damu. Natangaza ya kwamba uchaguzi uliyeimarika. Pokea sifa kwa ajili ya kanisa hili Bwana, kupitia dhabihu zinazotolewa mahali hapa, kila mmoja aliye na biashara, kila mtu aliyeajiriwa hatapoteza kazi, imelindwa na madhabahu haya, imelindwa na malaika anayerudisha ripoti kwa jina la Yesu Kristo. Ni asante hata kwa ajili ya walimu wa Sunday School Bwana, ukazidi kuwapatia hekima na viongozi wote wakapate busara. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen, amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati kabla sijakaribisha matangazo, wakati wenye naweza